Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Ukiona ulimwengu wa roho umeshika mwamvuli na mvua kali inanyesha, au upepo ulioambatana na mvua kali, lakini unaona umejifunika mwamvuli, ulimwengu wa roho, ukiona ndoto ya namna hiyo, jua kabisa ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe. Lakini utakapoona pia kwamba tunasema kwamba umeona upo ndani ya chandarua, chandarua ambacho kimekufunika pande zote, umelala, manake ukiona ndoto ya namna hiyo pia elewa kabisa ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe. Ukiona mwamvuli umejifunika, unatembea, upepo uliotangamana na mvua unakupiga, lakini unaona mwamvuli unakufunika, jua kabisa ni ishara kwamba Mungu yuko upande wako. Lakini utakapoona pia umelala, chandarua kimekufunika, umefunikwa na chandarua, jua kabisa pia ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo utaona kwamba ndugu zako, marafiki zako, wapendwa wako wameinuka kinyume chako, wanakusema vibaya au wamekushtaki kwenye mahakama, wamekushtaki kwenye serikali za mitaa kwa viongozi, lakini ukaona umeshinda hiyo kesi. Unapoona ndoto za namna hiyo, jua kabisa ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe. Mungu hawezi akaleta ndoto direct kwamba anakulinda, atakuja kwa ndoto zenye mafumbo, ambapo utahitaji mtumishi ambaye anafunua mafumbo akutafasirie ndoto za namna hiyo. Kwa hiyo utakapoota hizi ndoto tatu, jua kabisa ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe. Maanake Mungu anakudhihirishia kwamba maadui ulionao ni wengi, wanapambana na wewe, lakini ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe. Maanake kila njia atakazotumia ili kukukamata, ili kukunasa, hawataweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulinzi wa Mungu unakulinda, unakupigania katika hatua zako. Kwa hiyo ukishaota ndoto za namna hiyo, usiogope, endelea kuomba maombi ya kuwachafulia lugha maadui zako na kuwapiga upofu na kutawanya vikao vyao na kuwavuruga na kuita uwepo wa Mungu utawale pamoja na wewe. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Naomba usisahau kusubscribe channel yetu hii. Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Shalom, shalom, maranatha. Asante.